Yes, welcome to the break kutoka EJM TV, Eric Kennedy Drama Pop King, unaweza ukaniita hivyo. E bwana, story ambazo zina trend hivi sasa kwenye masikio ya watu na kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, Miss Tanzania 2006, na ni mrembo kweli, kwa kweli ni mrembo, na timu Wema anakuambia bwana, katika masuperstar Tanzania akitoka Diamond Platnumz anafuata Wema Isaac Sepetu. Lakini story hii haimuhusu Wema peke yake, bali kuna demo fulani hivi mrembo mrembo ambaye anajihusisha na masuala ya Bongo Movie. Ni mwigizaji mzuri sana, anaitwa Diana Kimary, na ni mrembo si haba, ni mrembo na ni mzuri. Lakini story hii inawahusu kwamba Wema Sepetu na Diana Kimary ni wasagaji. E bwana, hii imekaaje? Yaani Wema Sepetu na Diana Kimary wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja do, na story hii imetrend sana baada ya voice notes za mama Wema Sepetu kuvuja na kushamiri sana kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana Mama Sepetu akikemea vikali wale timu Wema wanaomjaza Wema ujinga na akiandika kwamba mbaya wake ni Diana Kimary. Kwa hiyo tumepata kuona jinsi gani mama imemgusa na ameumia kama mzazi juu ya swala hili na kuandika mbaya wangu ni Diana Kimary. So wewe mwananzengo mwenzangu unasemaje juu ya hili? Maana mama amekemea vikali akasema msimwogope Wema, ikiwezekana mumwambie ukweli, akiwa block, akiwa unfollow, na nyinyi muunfollow wote. Asa Wema utauzia wapi kazi zako dada yangu? Na voice note hizi zilitrend sana kwenye page ya Sudi Brown. Kama unavyojua Sudi Brown ndo anajiita rais wa Wambea, lakini Wambea wenzie tupo. Sudi Brown akavujisha voice note hizi na akaposti picha za Diana Kimary, akazicrop vizuri, akaziposti, akaandika mbaya wake mama Wema. Do Sudi bwana. Endelea kufuatilia EJM TV for more exclusive na more stories za mastaa Bongo na interview kali. Kikubwa ni kubonyeza hiyo alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, then alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka EJM TV. Endelea kufuatilia EJM TV. Ulikuwa nami Eric Kennedy Drama Pop King ndio jina langu.